Msingi wa kanuni hii unahitaji ni mtu aliye na umiliki halali tu wa chombo kile cha moto ndiye anaweza kuwa na haki ya kukatia bima chombo chake, na endapo kikipata madhara ndio ana haki ya kupata fidia juu ya chombo chake. Sasa kumekuwa kuna tabia katika nchi yetu, mtu mathalan anaweza akanunua gari ambalo gari hilo lina bima na amelinunua kwa mtu mwingine, na aliyekatia bima ni yule mtu wa kwanza aliyekuwa na umiliki wa kwanza. Huyu wa pili anapolinunua, na siku hizi mamlaka imeanzisha system ya kukagua bima, mtu anaangalia kwenye mfumo na anaona kwamba gari lina bima na anajua moja kwa moja anaweza kuendelea kufaidi ile bima iliyopo katika kile chombo, lakini kiukweli ni makosa na anakuwa hana haki yoyote. Maana cha kwanza, unapohamisha umiliki wa chombo kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, utahamisha umiliki, lakini ile bima huwa haihamishiki. Maana kinakatiwa chombo bima, lakini aliyepewa dhamana ni yule mmiliki wa kwanza, na kuna vigezo fulani fulani vya msingi ambavyo vinakuwa vimeangaliwa ili huyo mtu aweze kupatiwa bima ya aina hiyo. Hiyo inategemea ni shughuli alikuwa anafanya shughuli gani, lakini pia chombo alikuwa anakitumia katika mambo gani. Kwa hiyo ni vizuri sana kwa wananchi ambapo anaponunua gari na akabadilisha tayari ule umiliki wa kile chombo, basi pale pale ni vizuri kwenda kwenye kampuni la bima, aidha lililokata ile ya awali au jingine lolote analolichagua, aweze kwenda kununua bima yake au kutoa taarifa kwamba sasa mmiliki wa chombo hiki kwa sasa ni mimi, aweze kupewa masharti ya kufanya ili aweze kuendelea kuwa na ile bima. Bila kufanya hivyo, endapo akakimiliki kile chombo na ameshabadilisha umiliki, basi ikitokea likapata ajali, hawezi kuwa na haki zozote za kupata fidia ya kile chombo kwa madhara yote yaliyopatikana. Na hii tumepokea kesi nyingi za design hiyo, na hata tunapojaribu kuwaelewesha watu kidogo kunakuwa kuna ugumu, lakini inafikia wakati wanaelewa. Kwa wananchi, huu ni wito wa kwanza. Hakikisha una mahusiano ya moja kwa moja na chombo unachokikatia bima, na bima haihamishiki hata kama ukinunua chombo. Inabidi unaponunua chombo, basi mwananchi upate bima yako. Hiyo ni kanuni ya kwanza. Kanuni ya pili ni kuwepo kwa uaminifu uliotukuka ili mkataba wa bima uweze kufanya kazi. Na kanuni hii inawahitaji pande zote mbili, yani kwa mkata bima aweze kumwelezea kampuni la bima kila kitu kuhusiana na kile anachoenda kukikatia bima. Kwa mfano, kama ni gari, ataelezea ni gari aina gani, ingawaje mengi yatakuwa yako kwenye kadi ya gari, lakini pia matumizi ya gari, shughuli anazozifanya, ni vitu vya msingi sana kuelezea kwa yule mkata bima. Lakini jukumu hili haliishii hapo tu, na hata kama akishapata ile bima, endapo akataka kubadilisha shughuli za kile chombo alichokikatia bima, au akataka kufanya modification ndani ya chombo, aidha anataka kubadili injini au anataka kuongeza vitu fulani ambavyo vitakuwa na athari katika utendaji wa kile chombo, ni lazima kila wakati amtaarifu yule aliyemkatia bima, yani kampuni la bima. Maana kanuni inasema hivi: endapo utaniletea chombo leo kikiwa katika hali fulani, lakini ikaja ikatokea ajali, na kipindi cha ajali ukija kufanyika ukaguzi ikathibitika kwamba kilikuwa kimefanyiwa mabadiliko makubwa sana, kampuni la bima lina haki ya kukataa majukumu ya kulipa lile dai, kwa sababu kile walichokikatia bima sicho kile sivyo kilivyokuwa kipindi chombo kinapata ajali. Hili ni jambo la msingi sana, na hata leo tunatambua kwamba wamiliki wa mabasi, wa vyombo vya moto wanafanyia modification vyombo vyao vya moto. Unakuta gari linunuliwa ni Scania Yutong, lakini imefanya kazi kwa kipindi fulani Na baadaye mtu anaamua kuondoa injini ya Yutong anaweka ya Isuzu, lakini kwenye kadi ya basi bado inaonekana injini ni Yutong na taarifa hazikupelekwa kwenye kampuni la bima. Sasa likipata ajali ikaja likafanyiwa uchunguzi na wataalamu wa kutathmini, vyote hivyo vitarekodiwa na kampuni la bima litakapopelekewa hizi taarifa, linaweza likawa lina haki za msingi kabisa za kukataa kulipa hilo dai.